Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota Kibu Denis, ambapo mchezaji huyu tunaona mkataba wake na klabu ya soka ya Simba ifikapo mwishoni mwa msimu huu, mkataba wake unaelekea ukingoni na atakuwa mchezaji huru. Sasa fahamu habari kufikie ni kwamba kwa sasa klabu ya soka ya Simba wanajaribu kumshawishi mchezaji Kibu Denis aweze kuongeza mkataba, lakini mchezaji huyu ameogomea mkataba wa awali ambao klabu ya soka ya Simba waliweza kumpelekea. Ifahamike Kibu Denis kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kufanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kutokana na ile performance ambayo Simba anaionyesha, basi mashabiki wengi wanavutiwa zaidi na mchezo ambao Kibu Denis anauonyesha anapopewa nafasi ya kucheza. Kibu Denis tunaona kwa upande mwingine, habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ana ofa kubwa mbili kutoka nje ya nchi ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania ana ofa vile vile kutoka katika vilabu viwili. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Azam Football Club na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini yeye kipaumbele chake cha kwanza ataiangalia klabu ya soka ya Simba, ndio ambao ameweza kuwapa kipaumbele katika mkataba wake mpya ambao anataka kusaini. Kwa hiyo kama Simba watampa ofa kubwa na kuweza kumfanya afurahie, basi atasaini na kubakia Msimbazi. Lakini kama Simba wasipompa mahitaji yake ambayo anahitaji, basi moja kwa moja atakwenda kuondoka kama free agent na kwenda kujiunga na klabu nyingine. Sasa mara baada ya hili kujiri siku ya leo, imekuwa ni gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambapo wachambuzi wengi wa soka wameweza kuibuka kuhusiana na hiki ambacho kwa upande mwingine kimeonekana kwa mchezaji Kibu Denis kuugomea mkataba wa klabu ya soka ya Simba. Tukianza na Jemedari Saidi, kwa upande wake ameweza kusema hivi: Kibu Denis sasa aidengulia Simba Sports Club kuongeza mkataba. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba ambao unaisha mwishoni mwa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu, alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji. Hali iliyoaminika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba haitopata kitu. Kibu inaonekana amechagua kutokuwa loyo kwa Simba Sports Club. Viongozi wakamuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba, klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha. Baada ya kukimbia kimbia kwa muda, akasema yuko tayari kusaini, ila ni lazima mwanasheria wake wawepo. Mwanasheria wake akatafutwa, akaja akasema anataka meneja wake aje, anaitwa Carlos. Akatafutwa akaja, alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kwa kaka yake ambaye yupo Kigoma. Mchezo ukalala, maana yake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Taarifa za uhakika ambazo Bin Kamzumari ninazo ni kwamba Kibu Denis anaofa mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya kusajiliwa ni milioni 300 kwa miaka miwili, yani milioni 150 kwa mwaka kutoka klabu moja jijini Dar es Salaam. Viongozi wa Simba baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao, wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomweka kwenye anga za kumnasa baada ya kutoka Geita Gold. Akacheza Mbeya City kabla ya Simba hawajamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata passport yake ya kwanza kama Mtanzania kwenye asili ya DR Congo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni Jemedari Saidi, mtazamo wake kwa hiki ambacho Kibu ameweza kukifanya. Lakini kupitia Kwa Jafari ama Farhan Kiam, yeye anasemaje? Anasema hivi: Kibu Dennis ana ofa tatu kutoka klabu tatu ndani ya nchi ikiwemo Simba. Kipaumbele chake ni Simba, ila kuna maboresho ya kimkataba ambayo anapaswa kufanya ili asaini yale ya msingi Simba wamefikia, ila kuna ya ziada ambayo wao hajafikia mpaka sasa. Kibu hana tatizo kusaini kandarasi mpya endapo Simba watatimiza yote anayotaka. Binafsi nachoelewa ni kuwa Kibu yupo sahihi kwa kuwa Kibu wa sasa sio yule wa Mbeya City. Mpira wa miguu ni ajira kama ajira zingine, sio hisani. Katika nyakati hizi yupo katika ubora, anastahili kila kilicho bora, kwa kuwa mpira wa miguu ni safari fupi sana, ni suala la kumtimizia matakwa yake yote kwa 100% kwa kuwa ndicho anachohitaji. Somo kwa wafanyakazi wote duniani ni kuwa katika ubora wako ikamue taasisi uwezavyo, kwa kuwa taasisi zenyewe hazina huruma. Mjue mambo ya kulaumu watu uzeeni sio issue. Huyo ni Farhan Kamki akimtetea Kibu Dennis kwa hiki ambacho anakifanya. Nini mtazamo wako kwa hiki ambacho anakifanya Kibu? Tuambie katika comment section na tutakuja kuyasoma maoni yako.